Katika kusherehekea sikukuu ya Idil Fitri leo, taasisi ya My Hope Foundation imefika katika hospitali ya Cottage vitongoji Chake Chake na kutoa zawadi ya vitu mbalimbali kwa watoto waliolazwa katika hospitali hiyo, ikiwa ni kuwafariji katika kipindi hichi cha sikukuu. Akizungumza mara baada ya kutoa zawadi hizo, mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya My Hope Foundation hospitalini hapo Omar Hamis Juma amesema jumuiya hiyo imetoa zawadi ili kuona watoto hao ambao sikukuu imewakuta wakiwa maeneo yasiyo majumbani kwao, kama ilivyo kawaida wanafurahia Idi hiyo kama wanavyofurahia wenzao.
Kubwa hasa kwa kweli ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia na kuwatafutia wananchi maisha bora. Hili ni lengo la My Hope Foundation. Aidha, My Hope Foundation ina lengo pia la kuwaweka pamoja wananchi wote na kuona kwamba kusaidiana, kupendana, kushikana mikono.
Mmoja kati ya wanachama wa jumuiya hiyo, Rushda Hamis Kasim, amesema huo ni mpango ambao jumuiya ya My Hope Foundation imejiwekea kuyafikia makundi mbalimbali ya jamii, iwe kwenye furaha au shida, kutatua changamoto zinazowakabili.
My Hope Foundation ina lengo la kusaidia watu walio katika mazingira magumu, watoto, walemavu, mayatima, kwa ajili ya kuhakikisha wanawasaidia kutokana na mazingira yao ambayo ni magumu, alau kusaidia kupunguza ule ukali wa maisha. Kama hivi sasa tuna program ambayo inaendelea, ni program ya kuwasaidia watoto 1000 ambao ni mayatima na wanaoishi katika mazingira magumu, katika kuwasaidia vifaa vya shule. Na hivi sasa taasisi imeanza na watoto 100.
Mapema katibu wa hospitali ya vitongoji Nasir Suleiman Hamadi ameshukuru jumuiya hiyo kwa kufika na kutoa zawadi kwa watoto waliolazwa kwenye hospitali yao na kuomba wakati mwingine kuwalenga wagonjwa wengine kwenye sadaka zao.
Niaba ya uongozi wa hospitali ya Vitongoji niwashukuru sana My Hope Foundation kwa kuja. Mara hii mmejipanga kwa hao, lakini nataka niwaambie kwamba mara nyingine mkija, basi mjipange kwa wagonjwa wote.
Nikiripoti Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.